Tukasema sasa tukawaambia ofisi kabla ya uchaguzi huu wa juzi wa jana, tulikuja ofisi hii hii tukaambia, jamani, safari iliyopita tuliwaambieni hamkutaka kusikia. Matokeo yake kesi hiyo ilikwenda mpaka mahakamani, CCM ilishindwa na Chadema kwa kura nyingi tu. Pale kijijini na Chadema nafikiri hawafiki hata 20, lakini kura zilizomchagua mtu wa Chadema ni karibu 1800 na kitu kumzidi huyu wa kwetu. Tukasema ana matatizo, kwa hiyo tunaomba jina lake lisiwemo, kwa sababu atakigawa chama, wanachama watagawanyika, wengine watamuunga yeye, wengine wataunga chama. Tumekuja hapa, mimi mwenyewe nipo hapa, na akatuambia elezeni matatizo yake. Tumeeleza kwa mdomo, akasema andikeni. Tumeandika maelezo haya, akapewa huyu mama. Akasema okay, haya maelezo yenu mlioleta tutayashughulikia, tutaitisha kikao usiku hata ikifika saa 8 ili jibu lipatikane. Tukangoja, tukarudi, tukaambiwa kikao hicho kitakaa, kitazingatia malalamiko yetu, kwa sababu sisi ndio tunayemjua uzuri na ubaya wa huyu mama, sio wao. Na tunakuwa na wasiwasi kuwa anaungwa mkono na watu wa huku, kwa sababu unapomwambia madhambi haya hafiki hata mtu kuja kushughulikia. Fuatilia kuona kama ni kweli hapana. Wewe fikiria, tangu aingie miaka 10 hajafika hata kiongozi mmoja, kikao hakijaitwa hata kimoja. Tukasema basi, tulitegemea kwa baada ya kikao chao lile jina tulilikataa watalitoa. Tulirudi tukangoja. Imefika wakati wa kupiga nani wa upigaji wa nani kura za maoni, tunaona jina lake tena lipo. Tukaona sasa hawa wanaona sisi kama si hatuna maana, yeye mwenye maana yule. Kwa hiyo sisi tulingoja, tutaka kuvuruga uchaguzi. Uchaguzi umepita, njama zake amezipitisha, maana njama zinaonekana wazi, hata kwa mtu yeyote mgeni anajua njama zilizopita pale, akapita. Tukaona sasa, kwa sababu ofisi haina uchungu na sisi, wana uchungu na huyo mtu wa kwao, kwa sababu kila wakati wanamlinda. Kesi hiyo ya nani ya Chadema na yeye imechukua miaka karibu 5, Haina majibu.
Na haina majibu.
Kila ukienda wanakupa mahakama imetoa, na kama ni nakala ya hukumu ipo, aliyeshinda ni wa Chadema, lakini wanamlinda huyo. Kwa hiyo sisi tumekuja leo tuwaambia hivi, kama huyo mama ana maslahi kwenu, mchukueni. Sisi
Hatumtaki. Tumechoka Mbabala. Hatumtaki, anatunyanyasa mama wenzie.
Wameilea hiyo kesi, hakimu ametoa maamuzi kwa aliyeshinda kufuatana na hizi kura ni huyu bwana wa Chadema, lakini ofisi inazidi kulea kulea na mpaka sasa wamemrudisha. Sasa tunasema dhahiri na hatufichi mtu, kwa usalama wake na ofisi na chama, huyo mtu hatumtaki. Jamani, tutaamua sisi. Sasa maanake kama ofisi imeshindwa
Tutaamua kama serikali haitatuangalia. Utahama chama.
Na yeye atahama Mbabala.
Hatumtaki yeye.
Yeye na familia.
Mtaki. Waandishi wa habari andikeni, hata kama ni kwenye magazeti, pigia mstari, hatumtaki.
Hatumtaki Mayala. Kaskazia Mayala hatumtaki kata ya Mbabala. Tumemchoka kwanza, ananyanyasa wakina mama wenzie. Sisi ni wakina mama wenzie, lakini anatunyanyasa sana. Anatunyanyasa sana katika kata ya Mbabala. La pili, vijana wengi anawaweka ndani bila sababu. Yeye kwa sababu ni diwani anadidimiza vijana wengi, anawashika, anaweka ndani, hawana makosa yoyote. La tatu, tumekuja kwa mkuu wa wilaya. Tunataka leo atuambie jambo letu la mwisho, kwa sababu huyu mkuu wa wilaya ndio anayembeba yule mama. Ndio anayembeba yule mama. Tumeleta matatizo yetu mengi, hataki kutusikiliza. Anataka nini? Anataka nini? Ameongoza miaka 10, hakuna kitu alichokifanya. Hakuna kitu chochote alichokifanya kata ya Mbabala. Tunaomba viongozi waandamane, waje waongee na wananchi na waangalie kata ya Mbabala kuna matatizo gani. La sivyo watatutakia mabaya kata ya Mbabala. Uchaguzi wa jana hatuutaki, na wanaposema wamempitisha hatumjui sisi kwamba yeye ni diwani wetu.
Lazima awe yeye, ndio shida kubwa.
Kwa nini hamumhitaji?
Hatumtaki kwa sababu hana maendeleo.
Na hajali watu wake.
Kamaliza miaka 10 hajawahi kuingia aongee na wananchi.
Yaani ni yote, hakuna chochote. Matawi sehemu zingine ameweka matawi ya kwamba hili tawi la sehemu fulani, sehemu fulani, lakini kata ya Mbabala ni anaangalia, anaweza akakuona wewe una maana ndo akakufuata. Mimi naye ongea nikaonekana sina maana, na mabifu na watu hamalizi.
Unahitaji ndio tusikie shida yetu wananchi. Yaani yeye hana habari. Jambo ni hilo hilo. Hata hivyo jana wakati tunafanya kura za maoni alipita pale tunashindwa kuelewa.
Ana miaka mingapi akiwa madarakani?
Hii mwaka 10 sasa.
Miaka 10.
Miaka 10. Sasa tena kapata madaraka. Unaona?
Kipi hasa kilichowaleta hapa sasa?
Kilichotuleta kwamba ni kero, kwa nini kapita pitaje?
Hitaji lenu kuu.
Unaona? Kilichotuleta mpaka tumekuja huku. Tupate jibu sahihi. Kwa sisi kwa upande kwetu sisi hatumtaki kwenye kata yetu.
Natamani mpate kiongozi
Mwingine hata kama jiwe tu mama. Jiwe bora.
Amepita yeye na nani?
Kuna yeye ndio aliyetangulia, kuna Dingi.